Naitwa Shukrani Manya, mbunge wa kuteuliwa. Kinachonifurahisha katika jambo hili ni kwamba tumeweza kupata mji mwingine mkubwa katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya maamuzi ya kuleta makao makuu ya nchi Dodoma, na hivyo kuwa pia na ikulu ya nchi Dodoma ni jambo ambalo kwa kweli tunapaswa kulipongeza. Naamini kabisa wale wakazi wenyeji Wagogo wa mji huu wa Dodoma wanafurahia maendeleo ya mji wao, na sisi wenyewe kama Watanzania, mahali hapa ambapo panaigawa katikati Tanzania kutokea Mwanza kwenda kusini, kwa kweli tunafurahia kwamba Dodoma imekuwa kama ilivyo kwa sababu ya maamuzi makubwa ambayo yamefanywa na serikali yetu. Kwa hiyo tuombe Watanzania waunge mkono jitihada za serikali na tufurahie kwa kweli ikulu yetu ya nchi, na kama ilivyo ikulu kubwa nzuri kujengwa hapa mjini Dodoma.
Naitwa Innocent Edward Kalogeris, mbunge wa Morogoro Kusini mkoani Morogoro. Lakini na kila sababu ya kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maamuzi ya kuhamia Dodoma, lakini vile vile kujenga makao makuu ya Mheshimiwa Rais, maana Ikulu, katika mji wa Dodoma. Dodoma ni katikati ya mji, lakini Dodoma kwa kuwa tuliamua sisi wenyewe kuwa ndo makao makuu yetu ya nchi, tulikuwa na kila sababu ya kujenga Ikulu, kwa sababu ukichukulia mfano Ikulu ya Magogoni ilikuwa ni ambayo imejengwa wakati wa ukoloni. Sasa kwa kutambua umuhimu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi, serikali iliona umuhimu mkubwa wa kufanya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuipongeza serikali, kwa sababu sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati ya bunge ya kudumu ya miundombinu ambayo inahusika na mambo ya ujenzi. Tumetembelea kule, almost imekwisha kazi, na nadhani kazi iliyobakia sasa hivi ni kuizindua na Mheshimiwa Rais aweze kukaa. Itakuwa ni sifa kwa Watanzania, lakini itakuwa ni sifa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumefika Dodoma na makao makuu yetu yako Dodoma na Mheshimiwa Rais sasa yuko Dodoma.
Naitwa Husna Juma Sekiboko, ni mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tanga. Kwanza nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita kwa sababu kazi ambazo zinafanyika Dodoma, ukiachilia mbali bado sijazungumzia Ikulu ya Dodoma, lakini majengo yote ambayo yaliachwa na awamu ya tano ambayo ilikuwa kwenye utekelezaji kwa awali kabisa, sasa yamekamilika. Tumeona wizara nyingi, taasisi nyingi za serikali zimeshahamia Dodoma. Watu wa pale kati walikuwa na hofu kwamba pengine baada ya kuingia serikalini ya awamu ya sita na kuondoka kwa awamu ya tano, pengine kuna mambo labda yange sita sita, ikiwemo jambo la serikali kuhamia Dodoma. Lakini imekuwa tofauti, spidi imekuwa kubwa zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Taasisi nyingi zimeshahamia Dodoma, lakini jambo ambalo sasa ni la kufurahisha, tayari Ikulu ya Dodoma imeshakamilika, ambayo itakuwa ikulu yetu sasa ya Tanzania. Ni nyumba yetu ambayo tunayoijenga kwa mikono yetu sisi wenyewe wa Tanzania, ukitofautisha na ile Ikulu ya Dar es Salaam ambayo tumerithi kutoka kwa mkoloni. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia na ni jambo kubwa, kitu ambacho mimi nakiona kwa watu wa Dodoma, wachangamkie fursa. Rais na shughuli zote za nchi kuhamia Dodoma ni jambo kubwa katika maendeleo ya mkoa huu wa Dodoma, lakini mkoa wa Dodoma uko katikati ya nchi yetu. Mikoa ya Manyara, mikoa ya Singida, mikoa ya Iringa, mikoa ya Mbeya na maeneo yote ya jirani wana mambo ya kujivunia, hasa katika kupata fursa ya kupata huduma nyingi zaidi, sio tu za kiserikali, lakini hata huduma za kibiashara, huduma za kijamii na huduma zingine zinapatikana kwa wingi, kwa sababu sasa makao makuu imekamilika kuwa ni Dodoma.
Ikulu imejengwa kwa ustadi wa hali ya juu, na katika jambo ambalo limefurahisha zaidi Watanzania ni kwamba Ikulu imejengwa na Watanzania wenyewe. Tumekwenda kusafisha eneo na tumekwenda kuijenga Ikulu wenyewe na tumekamilisha bila msaada kutoka nje. Hii inaonyesha namna gani serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imedhamiria kufanya makubwa, ikiwemo kwanza kujenga Ikulu yetu sisi wenyewe. Lakini kinachofurahisha katika Ikulu hii ni kwamba itakuwa ina uwezo wa kupokea wageni marais watano kwa wakati mmoja, ambako majengo hayo yanakwenda kujengwa, ambayo itakuwa na hadhi ya hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani nchi yetu ilivyo. Lakini katika Ikulu hii ni miongoni mwa ikulu nadra kabisa katika nchi hii, ni kwamba Ikulu hii inakwenda kuwekewa na mbuga za wanyama ndani. Kwa hiyo kule ndani kutakuwa kuna wanyama wa kila aina walioko katika nchi yetu. Kwa hiyo ni moja ya ikulu moja bora sana.